Nchi imeenda kutangazwa, maanake hata idadi ya watalii wataongezeka, ambao mwisho wa siku tutanufaika sote kama Watanzania. Kwa hiyo ni kuwaomba tu Watanzania kwamba tunapoongelea timu ya taifa tunaweka Yanga pembeni, tunaweka Simba pembeni, tunaweka Lipuli pembeni, tunaongelea nchi. Na hapo ndipo tunaweza kupata mafanikio makubwa. Kwa mfano, nikwambia tu wakati tunacheza kati ya Tanzania na Kenya, nina imani wa Tanzania tulikuwa tuna maombi ya aina mbili. Kuna wale walikuwa wanaomba timu ishindwe na kuna walikuwa wanaomba timu ifanye nini? Ishinde. Lakini Wakenya walikuwa na maombi moja tu la kushinda. Sisi kwa nini? Kwa sababu sisi tulikuwa na interest zetu za kisiasa. Wai Makonda, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Hasa matokeo tuliyopata ni sehemu pia ya maombi yetu. Kwa hatuna sababu ya kulaumu vijana katika uwanja wa mpira, tulaumiane pia na sisi wenyewe. Lakini mwisho tufahamu ya kwamba madhaifu au upungufu wowote wa mchezaji wa timu yetu ni upungufu wetu kama taifa. Isikatokea ukaona mapungufu fulani fulani ukasema haya ni mapungufu, ni mapungufu yetu. Leo hii nikiwauliza, viko wapi viwanja vya mpira vya mtaani vilivyokuwa vimeachwa tangu enzi za Mwalimu Nyerere? Yako wapi maeneo ya wazi yaliyoachwa kwa ajili ya vijana kukua na kuchezea? Ziko wapi shule ambazo zina kasi kama iliyokuwepo ya zamani ya kuhakikisha kwamba kuna muda wa mchezo na wanafunzi wanaenda kucheza? Maana vyote tumeviharibu, alafu tunataka matokeo ya ghafla ya ajabu ya kupata matokeo makubwa. Hapana. Sasa ni wakati wetu kujipanga, kuangalia mfumo wetu wote kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, kuangalia kwenye mitaa yetu, lakini kuangalia namna gani tunawapata wachezaji ili kuhakikisha kwamba tuna timu bora zaidi. Na hawa wamefanya kazi kubwa baada ya miaka 39, kwa tuna hatua nzuri zaidi ya kuendelea mbele 2021.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.